Majembe matatu Yanga pasua kichwa. Wakati Yanga ikitajwa kuwa inaweza kushusha majembe mengine matatu mapya kwenye dirisha hili la usajili, vita imehamia kwa wachezaji wanaoweza kukatwa. Yanga inakaribia kumalizana na mshambuliaji Mzambia Kennedy Musonda aliyebakiza hatua chache kumtambulisha, lakini mpango huo unawapasua vichwa viongozi wa timu hiyo kutokana na idadi ya mastaa kutoka nje ya nchi kuzidi 12 ambayo inatakiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, na Jumatatu alijifungia kujadili. Wachezaji wa kigeni wa Yanga ni Djigui Diarra, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Yannick Bangala, Ghalib Bigirimana, Khalid Aucho, Stephen Aziz Ki, Tuisila Kisinda, Jesus Moloko, Bernard Morrison, Fiston Mayele na Heritier Makambo, huku kambini kukiwa na wengine wawili Lazarus Kambole na Yakuba Sonye ambao wapo kwenye uangalizi maalum. Yanga ipo kwenye hatua za mwisho kuachana na Makambo na nafasi yake awali ilielezwa ingezibwa na Yakuba aliyetoka kwenye majeraha ya muda mrefu, lakini kiwango chake kwenye Kombe la Mapinduzi kimewapa wasiwasi viongozi wa Yanga na kuanza kupanga kumtoa kwa mkopo. Kocha mkuu Nasreddine Nabi wana vikao visivyoisha kwani anataka majembe matatu ambayo ni moja. Kocha mkuu Nasreddine Nabi amekuwa na vikao visivyoisha kwani anataka majembe matatu ambayo mmoja ni Musonda na mwingine ni beki kisiki wakati na kiungo. Vikao hivyo ambavyo vilianza siku ya Jumatatu vinajadili kwa kina ni nani wamtoe kikosini na ubora wa wachezaji wapya wanaopanga kuwasajili, na moja kwa moja majina ya Ghalib Bigirimana, Makambo, Jesus Moloko, Tuisila Kisinda na Juma Shaban ndiyo yako mezani kupunguza wawili hadi watatu kati ya hao. Yanga ipo tayari kuachana au kumtoa kwa mkopo Bigirimana kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango bora kikosini hapo, lakini ugumu unakuja mchezaji mwenyewe hayupo tayari kutoka kwa mkopo, na kama kuondoka basi wavunje mkataba ambao Yanga italazimika kulipa zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania, hivyo kufanya jambo lake kuondoka kuwa gumu na huenda akasalia mitaa ya Jangwani. Kisinda yupo Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea RS Berkane ya Morocco na huenda akabaki Jangwani hapo, kwani Yanga haitumii gharama kubwa kumtunza kutokana na kuwa na mkataba na Berkane ikiwemo kiasi kadhaa cha mshahara wake. Juma ameingia kwenye orodha hiyo kutokana na kushuka kwa kiwango chake na hivi karibuni amekuwa akiishia benchi. Ubora wa Moloko aliouonyesha ndani ya Yanga nao unaongeza ugumu wa kufanya maamuzi kwa viongozi wa Yanga kumtoa na hivyo kubaki wakiwaza wanamtoa nani na abaki nani. Rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alisema Yanga itasajili wachezaji wachache na bora ili kuhakikisha inakuwa imara na kutetea ubingwa wa ligi iliyochukua mara 28 sambamba na kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho Afrika. Na nukuu maneno yake: tutafanya maboresho madogo kwenye kikosi chetu katika dirisha hili dogo la usajili kwa kufuata matakwa ya benchi la ufundi ili kuwa imara na kufikia malengo tuweze kushindana na timu kubwa. Nahitaji wachezaji wasiozidi watatu kwenye dirisha hili dogo la usajili. Mshambuliaji wa kusaidiana na Mayele ni muhimu sana, lakini pia naangalia uwezekano wa kuongeza beki na kiungo ambao watakuwa na uwezo zaidi, alisema Engineer Hersi Said. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha sana.